Huku migomo hasa ya wauguzi ikiendelea kushuhudiwa katika kaunti tofauti, magavana sasa wanailaumu serikali kuu kwa masaibu hayo.
You pay your staff salaries by around 25th. Why wouldn't you disburse the money at the same time? The same time you are availing money to the ministries. Why don't you avail the same money at the same time to the counties?
Kwa mujibu wa magavana, taabu zao huanzia hapo, kwani wafanyikazi wa kaunti hawaelewi kwa nini wenzao wamelipwa ilhali wao hawajapokea mishahara yao.
We pay our salaries around 10th, 15th, 10th. Never before. We are always given money baada ya mwezi kuisha.
Kulingana na serikali kuu, magavana wanazo fedha katika akaunti zao za benki, lakini hawataki kutumia fedha hizo kulipa mishahara.
The balances that are there, really, I did not see any reason why any county could not pay by the time salaries are supposed to be paid.
There was no way the CS was going to transfer money to the counties. So this money was therefore transferred the other day, and most of it is for development. And you know, development, there are a process to be followed. There must be a proper certificate, yeah, in place before you make a payment.
We did the analysis over the last 2 years, actually. At no point, at no time, we have seen balances below 30 billion lying in the county revenue fund. And I think at some point we have published this, but sometimes it doesn't bode well for you. We feel like as if we are all trying to shift blame here.
When you talk about 31 billion, he's talking about all the counties, 47 counties. That could be available to Turkana. But Wajir cannot access Turkana's account.
Ni mvutano ambao magavana sasa wanautaka utatuliwe mara moja, kwani mtazamo wao ni kuwa serikali kuu inataka serikali za kaunti zifeli.
The purpose of this is to make very transparent.
Magavana sasa wanataka kuruhusiwa kukopa kutoka kwa benki kuu kama serikali kuu ili kuzuia masaibu yanayowakumba mara kwa mara. Kennedy Mureithi, QTV.